Na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme. Jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu. Amina, amina. Jina nzuri, jina kubwa la matumaini yetu. Jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu. Ni kusema kumbe kuna jina la matumaini. Kuna jina ambalo linajificha, ambalo linajaa matumaini. Nalo ni jina gani? Tukisoma maandiko matakatifu katika Yohana sura ya 3:16 tutakuta neno ambalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kusema ni huyo mtoto ambaye tuliopewa na Mungu, ambamo mnapatikana hilo matumaini, ambamo tunakuta mna matumaini. Ni kusema ni yeye ambaye aliyetumwa kukomboa ulimwengu, na kwa kupitia yeye, kwa kupitia jina lake tumepata kuitwa wana wa Mungu, tumepatwa kuitwa wana wa ufalme, tumepata kurithi ufalme wa milele. Kumbe kuna jina ambalo lina matumaini na ni jina la Yesu Kristo. Wandugu zangu, wakati huu ni wakati wa kumtafuta Yesu Kristo, mkombozi wetu, ambaye atakaye inyoosha njia tutakayoipitia ili tumfikie Baba. Zoruba ni nyingi, machafuko ni mengi, vifungo ambavyo vinaweza kutufunga hata tusifikie uzima wa milele ni vingi. Lakini Mungu ametupa jina ambalo lina matumaini, ambalo linaweza kutuwezesha kuharibu kila mpango wa adui kwa ajili ya safari yetu ya kwenda huko mbele mbinguni. Sasa ni kwetu kila siku kujiuliza katika roho zetu, kweli roho zetu ziko safi? Roho zetu zinaendana na mapenzi ya Mungu? Roho zetu kweli zitaturuhusu kuwa karibu ya Mungu ama hapana? Neno hili linafika kwako leo ndugu, kukuambia rekebisha maisha yako, rekebisha njia zako zote mbaya unazozifanya ambazo zinaweza kutuma hautaingia mbinguni, ambazo zinaweza kutuma hutakuwa karibu ya Kristo, ambazo zinaweza kutuma tutarudi nyuma na kutokuendelea katika mapenzi ya Mungu. Yesu anakumbusha leo ya kwamba alishuka duniani ili akufilie wewe mwanadamu, ili akutoe katika laana ambayo ilikuwa imekwisha kutenga na Mungu. Mungu alikupenda maana alikuumba na utakatifu, isipokuwa utakatifu huo ulitoweka kwa ajili ya anasa na kwa ajili ya kutokutii, kwa ajili ya roho zetu ngumu. Lakini Mungu leo anakuambia rudi, maana mimi nilikuumba na nilikuumba ili uishi milele katika furaha. Na furaha hiyo ambayo Mungu aliandaa tangu mwanzo wa dunia ni hiyo hiyo ndiyo inakutafuta tena leo, wewe mwanadamu uliyepotea. Mungu anakutafuta maana alikuandalia maisha mazuri Uliyapoteza kwa kuasi na kutenda maovu, vitu visioendana na Mungu. Leo anakuita, njoo kwake, njoo kwake, njoo kwake, maana alikupenda na alikuahidia mazuri, lakini wewe hukufurahia mazuri hayo. Leo anakuita leo, maana alikufilia msalabani na anataka urithi ufalme wake. Sauti nzuri ya Yesu Kristo ya upendo inakuita, njoo mwanangu, njoo mwanangu, unaiteseka, unaiteseka na mzigo, nitakupa pumziko. Njoo kwa Kristo, maana ni yeye aliyekufilia. Ana kuita leo kwa roho ya upendo. Acha vyote unavyofanya visioendana na mapenzi ya Mungu, minyororo ya giza inayokufunga, distraction zote mbaya, anaomba leo zikate, ukamate hatua, usonge mbele. Yeye ni tayari kukuosha, damu yake inaosha usiku na mchana. Ni kwako kukata kamba na kukamata hatua ya kuifata njia ya msalaba. Ni hayo machache. Mungu akubariki na kupe mwisho mzuri. Amina.